Sasa ndugu yetu huyu aliyeteuliwa huyu kuja kutetea, sasa akaja akatuletea taarifu. Sijui alikaa na mashehe wake baada ya Sheikh Abul Fadhl kuhoji yale maswali. Maana Sheikh Abul Fadhl alisema, je, mtu akifanya haya kupitia darasa mathalan, kukaa kumswalia Mtume swalla sallam, au hata sio kwenye darasa, amekaa tu mtu akamtaja Mtume swalla sallam, tukawa tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, lakini hatusemi kama mnavyosema hii, je, itakuwa ni maulid? Maana hawa jamaa hawana taarifu ya maulid ambayo ni jami' mani. Sasa kijana akaja akasema, sasa sikizeni taarifu yake ya maulid. Anasema maulid ni tamko ambalo linaelezea kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, imma kwa kutaja auswafu zake, shamail zake, au kwa ibada yoyote nyingine. Haijalishi mtafanya mkiwa makundi kwa upamoja au mtafanya mmoja mmoja. Taarifu hiyo ya nini? Ya maulid. Nirudie labda muelewe tena. Maulid ni tamko ambalo linaelezea kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma kwa kutaja auswafu zake, shamail zake, au kwa ibada yoyote nyingine. Haijalishi mtafanya mkiwa makundi kwa upamoja au mtafanya mmoja mmoja.
Sasa kwa ujumla, labda nimjibu mimi maneno yake haya, sema kwa kuwa hajui maana ya maulid, mimi nimwambie maulid, tazama mfumo mzima. Si tunasema almaulid huwa lafdhun yu'abbiru an at-ta'dhimi wal-farahi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bidhikra awsafihi wa shamailihi au bi ayi ibadatin ukhra jama'atan au furada. Maulid ni tamko ambalo linaelezea kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima kwa kutaja ausafi zake, shamaili zake, au kwa ibada yoyote nyingine. Haijalishi mtafanya mkiwa makundi kwa upamoja au mtafanya mmoja mmoja, hiyo yote inaitwa ni maulid.
Akatoa taarifu ya maulid.